Mimi naitwa Engineer Anthony Sanga, ni katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na leo tupo hapa katika viwanja hivi vya Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Sisi Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Kikubwa ambacho tunakifanya ni mpango endelevu kama ambavyo tulishaongea kipindi cha nyuma cha kliniki ya ardhi. Kliniki ya ardhi inakusudia kuleta suluhu ya matatizo mbalimbali yanayowakabili wananchi yanayohusiana na sekta ya ardhi. Katika eneo hili utakuta kuna wanaopata huduma aidha za kupata hati, lakini pia vile vile kuna wale ambao wana migogoro ambao pia ni wengi, na kwa ambapo mnawaona watu wa jiji la Dodoma, changamoto ya masuala ya ardhi ni kubwa. Zoezi hili tumekuwa tukilifanya kwa kipindi cha muda mfupi mfupi, sababu kama ambavyo mnafahamu hatuwezi tukawa tunaendesha kliniki za ardhi bila kuwa na mwisho, lazima zifike mwisho. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuwaweka watendaji wetu wote katika eneo moja, ili mwananchi akifika basi ahudumiwe na apate majibu ya changamoto inayomkabili. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jerry William Silaa ameliongea hili bungeni, ameliongea mara kwa mara katika mikutano yake, na yeye mwenyewe pia atakuja hapo baadaye kidogo. Lengo la msingi wananchi wahudumiwe katika eneo moja na wasipate ile ya kwamba nenda ofisi fulani au njoo kesho au njoo kesho kutwa au njoo wiki ijayo. Kwa hiyo tunakuwa na ile concept au idea ya kuwa na one stop center au kituo kimoja jumuishi cha kushughulikia changamoto lakini na huduma zinazotolewa na sekta ya ardhi. Kwa hiyo tupo toka asubuhi kama mnavyoona tuko hapa na taa zimefungwa, lakini kuna maeneo mkiangalia mtaona kuna kamera pia tumezifunga, na hizi kamera tunaweza tukakusikiliza kwa sauti kama kuna malalamiko ya mwananchi au kuna mtumishi hajamhudumia mwananchi vizuri, pia tunamuona kwenye kamera. Lengo la msingi kama nilivyoongea, tunatoa suluhu ya changamoto za wananchi katika kituo kimoja. Sasa hapo ukija haumkuti mtu wa jiji, haumkuti sijui mtu wa ardhi, sijui mkoa, au ardhi sijui wizarani, wote tuko katika kituo kimoja. Kwa hiyo hapa ni watu wa ardhi bila kuangalia mipaka ya kiutawala. Maana mwananchi anapokuja na changamoto yake, yeye hajui kama hii ni ya mkoa au ni ya wilaya au ni ya taifa. Anachojua ana shida ya changamoto ya ardhi, ahudumiwe, aondoke.